Tatizo la kupotea nguvu za kiume. Tatizo hili huwatesa wanaume wengi sana. Walio wengi uume husimama kwa dakika chache kama unavyoona kwenye video hapo, na kisha kulala tena. Ili mwanamume aweze kuwa na ufanisi, anahitaji mambo matatu kwenye uume: moja, damu ipite kwenye uume; mbili, mishipa ya fahamu ya uume; na tatu, mfumo wa homoni. Zifuatazo ni sababu zinazopelekea tatizo hili kujitokeza. Sababu ya kwanza ni kansa ya tezi dume. Kama ambavyo unaona kwenye video hapo, tezi dume likivimba linasababisha kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Sababu ya pili ni upasuaji wa kansa ya tezi dume. Kama ambavyo unaona hapo, kuna mishipa inakatwa wakati wa upasuaji na hii inaathiri mwanaume. Sababu ya tatu ni matibabu kwa kutumia mionzi. Kama unavyoona, mionzi hiyo inaua mishipa ya fahamu ya mwanaume. Lakini sababu ya nne ni upungufu wa homoni kwenye korodani. Kama ambavyo unaona hapo, korodani zina upungufu wa homoni na kusababisha athari kwa mwanaume. Lakini sababu ya tano ni kuvimba kwa tezi dume. Tazama hiyo video hapo unavyoona kwenye skrini yako. Tezi ya mwanaume inavimba. Inapovimba inaathiri afya ya uzazi ya mwanaume. Lakini sababu inayofuata ni kuwa na mapungufu ya homoni za kiume tangu kuzaliwa. Kuna baadhi ya wanaume kama unavyoona kwenye hiyo video wana upungufu wa homoni za kiume tangu kuzaliwa, na hiyo inapelekea kuwa na maumbile madogo na hata kuwa na afya dhaifu. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha ni mafuta mengi kwenye mishipa ya damu. Tazama kwenye hiyo video. Ili mwanaume aweze kuwa imara, anahitaji damu iweze kwenda kwenye sehemu za uume. Kuna wengine wana mafuta ambayo yanaziba kwenye mishipa ya damu kama unavyoona, na kusababisha uume kukosa damu na hatimaye kulegea au kulala kabisa. Lakini pia kuugua kisukari. Kama unavyoona kwenye hiyo video, kisukari kinasababisha mambo mawili. Moja, kinaua mishipa ya damu ya mwanaume, lakini pili, kinaharibu homoni ya kiume na hivyo kupelekea mwanaume mwenye kisukari kushindwa kusimamisha uume wake kama unavyoona. Lakini pia kwa ujumla wake sasa, mwanaume ili aweze kumudu kwenye tendo la ndoa kama ambavyo unaona hapo na kuweza kusimamisha uume wake kwa muda wa kutosha, anahitaji kuwa na mzunguko sahihi wa damu, lakini pia anahitaji mfumo wake wa neva uwe sahihi, lakini pia anahitaji homoni zake ziweze kuwa vizuri. Mambo hayo yakienda vizuri, damu ikaingia na neva zikiwa sawa, basi mwanamme ataweza kumudu na kuweza kusimamisha uume kwa muda wa kutosha, kwa sababu damu inavyoingia inasababisha uume unakuwa imara na unaweza ukasimama kwa muda wa kutosha, kama ambavyo inaonekana katika skrini hapo. Uume wenye damu ya kutosha, neva ziko sahihi, basi utasimama kama unavyoona. Lakini kama hivyo vitu havipo, basi uume huo hulala haraka sana. Kwa ujumla sasa, sababu ambazo zinapelekea uume kuweza kulala haraka kwa mwanaume na kushindwa kumudu tendo ni kama ifuatavyo. Sasa zifuatazo ni sababu ambazo zinapelekea kuharibika kwa afya ya uzazi ya mwanaume, kusababisha tatizo la kupotea kwa nguvu za kiume na uume kulala ama kulegea. Sababu ni hizi kwa ujumla: magonjwa ya moyo; mbili, kujaa kwa mafuta kwenye mishipa ya damu kama tulivyoona awali; tatu, kisukari; nne, upungufu wa homoni; tano, matatizo ya mfumo wa neva; sita, tezi dume na kansa ya tezi; saba, athari za mionzi na upasuaji; nane, matatizo kwenye pelvic; tisa, kusumbuliwa na tatizo la pyrins; 10, matumizi ya madawa, sigara na vilevi vikali; 11 ni matatizo ya kisaikolojia pamoja na msongo wa mawazo. Hizi ndio sababu zinazoharibu afya ya uzazi ya mwanaume. Sasa leo lengo ni kuhakikisha mwanaume anapona tatizo hili na kupata matibabu. Na tiba ya tatizo hili ni tiba maalum ya Riven Pack. Ukitumia hii Riven Pack vizuri kama ambavyo utaelekezwa, tatizo la nguvu za kiume na afya ya uzazi utarisikia kwa watu wengine. Hii Riven Pack inaenda kufanya nini kwa mwanaume? Inaenda kufanya yafuatayo: A, kuondoa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu. B, kuruhusu damu kufika kwenye uume bila tatizo lolote. C, kutengeneza upya neva zilizoharibika kwa mionzi na upasuaji pamoja na magonjwa kama kisukari. D, kurejesha homoni ya kiume na kuleta msawaziko sahihi. E, kuondoa sumu mwilini zilizotokana na madawa, sigara, vyakula na vilevi vikali. F, Kuongeza nguvu za misuli ya uume ili kumudu tendo kwa muda wa kutosha. G, kurekebisha afya za uzazi wa wanaume wanaosumbuliwa ama waliosumbuliwa na msongo wa mawazo kupita kiasi. Lakini H, kuondoa athari zilizotokana na magonjwa kama vile kisukari, tezi dume, bawasiri na magonjwa mengine yanayoathiri afya ya uzazi kwa mwanaume. Riven Park inaenda kuondoa matatizo haya na kurudisha afya ya uzazi iweze kurudi vizuri. Gharama yake ikoje? Gharama ya Riven Park, gharama halisi ya Riven Park ni shilingi 190,000. Lakini leo utaipata kwa ofa maalum kwa ajili ya kuhudumia watu wengi na kuwasaidia watu wengi zaidi. Utaipata Riven Park kwa ofa, badala ya shilingi 190,000 utaipata kwa shilingi 160,000. Lakini leo hii ambao unanisikiliza sasa hivi, na habari nzuri sana kwa ajili yako. Habari nzuri sana. Habari hiyo ni ipi? Utaipata leo hii Riven Park kwa gharama ya shilingi 115,000. Badala ya kupata kwa shilingi 190,000, badala ya kupata kwa shilingi 160,000, utaipata Riven Park kwa shilingi 115,000. Na kwa sababu natambua mimi ni mwanaume pia na najua matatizo haya yanaathiri wanaume, wanakosa amani kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao. Hivyo leo hii utaipata kwa shilingi 115,000 ili kukusaidia kuondokana na tatizo hili. Habari nzuri zaidi ni kwamba kuna 100% ya kurejeshewa pesa zako, 100% money back guarantee. Ikoje hii? Endapo utatumia Riven Park kwa kipindi chote cha dozi kama utakavyoelekezwa na kufuata maelekezo kwa usahihi, na ikatokea dozi haijakusaidia kabisa kutatua tatizo lako, utarudishiwa pesa zako zote ulizotumia kununua dozi. Maana yake hauna cha kupoteza. Mawasiliano sasa. Namba ya simu ya mkononi ni 0789792013. Namba ya kutuma meseji za kawaida ni hiyo hiyo 0789792013, lakini pia kwa kutumia WhatsApp namba ni hiyo hiyo 0789792013. Kama uko nje ya nchi, yani uko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 alafu endelea na namba zinazobaki. Mimi ni Joseph Mloka, AfyaCheck.